أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Man maulakum? Man maulakum? Man maulakum? Man maulakum? Man maulakum? Man maulakum?
Engae olarikoni ayekintururuote ata telekekun ametoiwuoki olaiguanani lang Imamu Ali. Eng'ae etoiwuoki? Imamu Ali. Olaiguanani lang Imamu Ali. Ali Ali Ali. Ilepie embendera pee kilimu ajo olaiguanani lang Imamu Ali. Ilepie embendera pee kilimu ajo olaiguanani lang Imamu Ali. Ali Ali Ali. Ishukoki Enkai enashe taata ekilimu ajo olaiguanani lang. Ishukoki Enkai enashe taata itushukoko yiok olarikoni lang. Ali Ali Ali. Ore ninye Ali enyorrapa olosho enolaitanapa iyiok imbaa sidan. Ore ninye Ali enyorrapa olosho enolaitanapa iyiok imbaa sidan. Ali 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 Ali. Ore peiuni eng'ida keper Eng'ida malaika Ametoiwuoki.
Ali. Ali. Ali.
Ore peiuni Eng'ida keper Eng'ida malaika Ametoiwuoki.
Ali. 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 Ali.
Ali
Ali.
Ali
Ali.
Ali
Ali.
Ali Ali
Ali. Ali.
Ali
Ali.
Ali
Ali. Ali.
Amurane.
ايوه يا حيا.
Sukolebe.
ايوه يا حيا.
Sukoki Ali.
ايوه يا حيا.
Kuneroni.
ايوه يا حيا.
Lekunyaye.
ايوه يا حيا.
Ng'unde Ali.
ايوه يا حيا.
Uma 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 Ali.
ايوه يا حيا.
Sukoki Ali.
ايوه يا حيا.
Olaiguanani.
ايوه يا حيا.
Gani.
ايوه يا حيا.
Olarikoni.
ايوه يا حيا.
Olaiguanani.
ايوه يا حيا.
Namurani, Mindalie, Subali, Subali, Kiongozi, Subali, Holekun, Leraki, Namurani, Mindalie, Imamu Ali, Imamu Ali, Ngorjaralai, Subali, Subali, Imamu Ali, Kiongozi, Lepeboni, Namurani, Kibelebe, Irwegine.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Shukurani kwa ajali ya nuru alotuletea. Mashallah, leo tunafurahia. Shukurani kwa ajali ya nuru alotuletea. Mashallah, leo tunafurahia. Anasheranga yegebe angana nanawa. Mashallah, kishiba yerelegebu. Anasheranga yegebe angana nanawa. Mashallah, kishiba yerelegebu. Tumefurahika sana kuzaliwa kwa imamu, imamu wetu wa kwanza. Furaha zimetujaa. Anasheranga yegebe angana nanawa. Mashallah, kishiba yerelegebu. Anasheranga yegebe angana nanawa. Mashallah, kishiba yerelegebu. Tarehe 13 amezaliwa imamu, tena ndani ya Kaaba, nyumba iliyo tukufu. Anasheranga yegebe angana nanawa. Mashallah, kishiba yerelegebu. Anasheranga yegebe angana nanawa. Mashallah, kishiba yerelegebu. Ya Ilahi ya Karima, Mola uliye pekee, kwa baraka za mazazi utupe ya manufaa. Anasheranga yegebe angana nanawa. Mashallah, kishiba yerelegebu. Anasheranga yegebe angana nanawa. Mashallah, kishiba yerelegebu. Shangilia, shangilia leo imamu amezaliwa. Shangilia, shangilia leo imamu amezaliwa. Shangilia, shangilia leo imamu amezaliwa. Furahia, furahia leo imamu amezaliwa. Ringidai, ringidai rara raiwagi imamu.
Tishibai, tishibai rara, raiwagi imamu.
Tishibai, tishibai rara raiwagi imamu.
Tishibai, tishibai rara, raiwagi imamu.
Ringidai, ringidai rara raiwagi imamu.
Tishibai, ringidai rara, raiwagi imamu.
Tishibai, tishibai rara raiwagi imamu.
Tishibai, tishibai rara, raiwagi imamu.
Salawat.
يوم لقانا كن شفيعا يا عليا أنت يوم لقانا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
لبيك يا علي،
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 لبيك يا علي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
من مولاكم؟
علي علي.
من مولاكم؟
علي علي.
من مولاكم؟
علي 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 علي.
من مولاكم؟
علي علي.
من مولاكم؟
علي علي.
من مولاكم؟
علي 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 علي. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين. Leo sote twasherehekea kwa kuzaliwa wetu Amiri, kiongozi wa waumini, wetu baba wa maimamu. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min almutamassikin biwilayati amir almu'minin. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min almutamassikin biwilayati amir almu'minin. Imam Ali kazaliwa tahara, ndani ya Kaaba nuru yake inang'ara, ikuonyesha dalili Ali amedara, nuru Ali duniani inang'ara. Imamu Ali, Imamu Ali kazaliwa tahara, ndani ya Kaaba nuru yake inang'ara, ni kuonyesha dalili Ali amedara, nuru Ali duniani inang'ara. Mtume wetu alisimama vyema mbele ya umma kumtangaza Amiri kuwa ni uongozi wa waumini duniani na kesho akhera. Imamu Ali, Imamu Ali kazaliwa tahara, ndani ya Kaaba nuru yake inang'ara, ni kuonyesha dalili Ali amedara, nuru Ali duniani inang'ara. Imamu Ali alisimama vyema kutangaza dini yake kinabia, na pia aliamrisha mema na maovu kuyakataza. Imamu Ali, Imamu Ali kazaliwa tahara, ndani ya Kaaba nuru yake inang'ara, ni kuonyesha Dalili Ali ni dara, nuru Ali duniani inang'ara. Kila mwaka sote furahia mazazi bora yake wetu Amira, na pia tunakusanyika kuendeleza mazazi yake Imamu Ali. Imamu Ali kazaliwa Tahara, ndani ya Kaaba nuru yake inang'ara, nuru onyesha dalili Ali nuru, nuru Ali duniani inang'ara. Shukrani nyingi twazitoa kwako Mola Muumba wa hii dunia, kwa kutupa kiongozi bora mwaminifu tena mkweli. Imamu Ali, Imamu Ali kazaliwa Tahara, ndani ya Kaaba nuru yake inang'ara, ni kuonyesha dalili Ali nidara, nuru Ali duniani inang'ara.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min almutamassikina biwilayati amiril mu'minin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidi ya Abal Qasim ya Rasul Allah, ya Sayyid al-Uqala'i wa ya khayr al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashira wa bu'ithta fil Qur'ani fina hadiya. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Ya aliyan bihi, ya aliyan bihi al-ula qad ta'ala, wa amiran bihi al-wujudu tasama. Anta lilmustafa, anta ya Ali lilmustafa wazirun waridun wa wasiyun wa dhalla man ta'ama. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Wa anshada al-bulbulu qawlan, wa anshada al-bulbulu qawlan bada'ahu Allahu akbar. Inna bayta Allahi haqqan qad ta'ala wa tanawwar, wa jami'a al-khalqi minhu qad tazayyana aw ta'attara. Idh bihi nurun tajalla min Quraish, idh bihi nurun tajalla min Quraish. A'ni Haidara ya Ali, ya Ali, ya Haidari, ani Haidara ya Ali, ya Haidari. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuko katika furaha ya mazazi ya Ali ibn Abi Talib, imamu wa kwanza Katika silsila au mtiririko wa viongozi watukufu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tunamzungumza Amirul Mu'minin. Katika mashairi niliyosoma kuna moja linaenda na munasaba huu wa kuzaliwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku alipozaliwa nimesema anshada albulbulu qawlan. Siku ya mazazi yake, albulbulu kwa Kiswahili tunaita aina ya ndege anaitwa kitorondo. Kwa ile lugha ya mahalia wengine wanasema che. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Huyu kitorondo alianza kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu, akasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Akasema inna baitallahi haqqan kad ta'ala wa tanawwar, hakika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo imewilia juu kwa utukufu. Nyumba tunakusudia hapa ni ile Baitullah al-Haram, Kaaba. Kaaba, mahala ambapo tunaposwali kila siku tunaelekea. Nyumba hii inapatikana Al-Makkatul Mukarrama, Maka tukufu, Maka ambayo kwa sasa hivi iko inaitwa, zamani kuna wanaita miji ya Hijaz, sasa hivi inaitwa Saudi Arabia. Lakini kuna eneo tukufu la Maka, sio nchi nzima ni tukufu ile dola. Kule wanakocheza kina Ronaldo, sio kina Benzema, achana na huko. Huko wanakocheza mipira huko, wako watu wengine wanafanya mambo ambayo yako kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake. Sasa tunakusudia Baitullahi al-Haram, Baitullahi haqqan kad ta'ala wa tanawwar, nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa hakika imewilia juu na imepata nuru. Na akaendelea kusema huyu ndege alipokuwa anaimba, anasema wa jamia al-khalqi minhu kad tazayyana au ta'atara, na viumbe wote sisi yani hakika tumejipamba. Baada ya kujipamba tukapiga mautur, yani kwa maana manukato, ta'atara ya ta'attaru ta'atura, manukato. Kwa hiyo katika maulidi kama haya, kama wewe hujajipamba na kama wewe hujajipulizia manukato, perfume mnaita nyinyi kwa lugha yenu, utakuwa ya hii siku imekupita. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Sikio leo si ya kuvaa nyeusi, ni kujipamba, kanzu nyeupe za rangi rangi, nguo za Kimasai namna hiyo, sio nyeusi, kofia nzuri nzuri. Kwa sababu gani? Ya mazazi ya mtukufu wa Mwenyezi Mungu huyu Amirul Mu'minin, imamu mteule wasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mwezi wa Rajab tarehe 13 amezaliwa. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Sasa anasema kwamba idh bihi nurun tajalla min Quraish, anabainisha kwamba kuna nuru ambayo hii nuru imeenea. Idh bihi nurun tajalla, punde tu, punde tu, idh bihi, idh bihi, ghafla Nurun tajalla, nuru imeenea, mwanga umeenea. Min Quraish, kutoka kwa Makuraish. Akasema albulbulu a'ni Haidara, na maanisha amezaliwa Haidari, Haidari ambaye ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Haidar ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Na yeye katika vita aliwahi kuambia wale makafiri siku moja, ana alladhi sammatni ummi Haidara, mimi ndo nimeitwa na mama yangu Haidari. Haidari maana yake kwa wale ambao wanaoishi maeneo kuna wanyama wakali, mnyama mmoja kwanza na majina mengi, alafu anapigiwa mifano sana na wanadamu. Ni mnyama gani huyo mnyama? Nasema narudia, kwa wale wanaokaa eneo lenye wanyama wakali, na hata kama kuna wanyama wapole, lakini kuna mnyama ambaye anaitwa mfalme wa pori. Ni mnyama gani? Hicho kitendawili. Nani atategua kitendawili hicho? Nani? Watoto wa shule ya msingi mpo? Hebu nyanyueni mikono mshangilie hivi. Sema Haidari. Bado bado, Haidari. Sasa Haidar ni neno ambalo alopewa aliyozaliwa leo, tunasherehekea mazazi yake na mama yake baada ya kumzaa. Sasa ni neno ambalo linamaanisha mnyama moja shupavu, anaitwa mfalme wa pori. Nani ataniambia ni mnyama gani kwa Kiswahili? Anyanyue mkono. Huyu hapa, simama. Simba, salawat. Kwa Haidari maana yake ni simba. Simba katika mimbari za masuni Ahlus Sunna wal Jamaa utasikia wanasema siku za Ijumaa, Asadullahil Ghalib karamallahu wajha, wakisema simba wa Mwenyezi Mungu aliye mshindi ndio aliozaliwa leo. Kwa hiyo wewe ukinuna unakosa thawabu, kwa sababu aliozaliwa leo ni simba wa Mwenyezi Mungu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyopoint, aliyoelekeza baada yangu mimi, huyu simba wa Mwenyezi Mungu ndio atakuwa kiongozi. Kama umeacha kushikamana naye umepotea. Anasema Al-Alama Zamakhshari ametajwa hapa na Sheikh Hamza. Al-Alama Az-Zamakhshari ni alimu min al-ulama ahli sunna, ni miongoni katika maulama wa ahli sunna. Katika kitabu chake yeye anasema hivi, alikitaja Sheikh hapa tafsiri ya Quran, aliandika akasema, kathura shakku wal khilafu fihi au wal ikhtilafu fihi, kullu yad'i annahu fi sirati sawa sawa, fatamassaktu bila ilaha illa Allah wa bihubbi Ahmad wa Ali.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Akaendelea akasema, faza alkalbu bihubbi ashabi alkahfi kaifa ashqa bihubbi ali nabii. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Akionyesha al-alama Zamakhshari kwamba ni vipi wewe utakuwa ni mtu usiopotea ukishikamana na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema shaka zimekuwa nyingi na ikhtilafu ni nyingi, alafu kila mmoja anadai kwamba yeye yuko katika njia iliyonyooka, alafu akasema mimi nikashikamana Na kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, nikashikamana na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na kumpenda Ahmad, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumpenda Ali ibn Abi Talib salawatullahi alaihi. Na akasema wamefuzu, alifuzu mbwa kwa kuwapenda watu wa pangoni, Ashabul Kahfi, wale vijana wa pangoni wanaitwa. Walikuwa na mbwa wao. Soma Qur'ani kule, kuna kisa kizuri sana. Someni Qur'ani, nendeni kwenye sura ambayo inaitwa Al-Kahfi, alafu mtakuta kisa kizuri cha vijana waliokuwa wanaitwa vijana wa pangoni. Walikuwa na mbwa wao, walikaa pale pangoni na mbwa kalala nao miaka yote hiyo. Sasa anasema mbwa kwa kuwa na hao vijana kuwa na umini, mbwa alifaulu kwa kuwa nao, kwa kuwapenda. Vipi mimi eti niwe ni mbaya? Kuna watu wengine wanaita eti mashia ni makafiri. Sikia hiyo. Vipi mimi nitakuwa ni mbaya kwa kumpenda, kwa kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume na kwa kumpenda Ali ibn Abi Talib? Vipi nitakuwa mbaya? Kizazi ambacho kila siku tunapoadhini, kila siku endako kwa Mungu, swala tano tunazoswali lazima waswalie, lazima watakia rehma. Sasa huyu aloshikamana nao, alafu unakaa pembeni au kibarazani unachungulia, Shia yule, Shia yule mbaya. Alafu ukienda kwenye swala wanasema tahiyatu, alafu unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni kina nani hao? Ndio hao walioshikamana, au mashia walishikamana nao, walishikamana kwao. Kwanza wao na Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo hii wamekuja binadamu katika ulimwengu huu wakajaribu kupotosha mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zamani huwezi wakikaa Waislamu namna hii, wakikutana, hata kina mama wakidondosha tu kitu alikuwa amekishika, ima alikuwa ameshika beseni hivi, likidondoka chini anasema mtume wangu, anamtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa watu wakikaa, likitokea jambo zuri na unasema swalieni mtume, watu wanasema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Unapata thawabu, sio? Ukimswalia mtume mara moja unapata thawabu au upati? Ukisema takbir Allahu akbar unapata thawabu? Hakuna, upati thawabu. Hakuna maelezo hayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake wanafanya nini? Wanamtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na enyi mlioamini mtakieni rehema Bwana Mtume. Na aya hii iliposhuka maswahaba wakauliza, mkamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa nusalli alayka, tutakuswalia vipi? Tutakutakia rahma vipi ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema, qulu, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alu Muhammad ni kina nani? Mmoja wao aliozaliwa ni mtukufu, ni kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio ukishikamana nacho hicho kizazi hautapotea. Inni tarikum fikum thaqalain in tamassaktum bihima lan tadhilu lan tadhillu. Tunasema nimewachieni vizito viwili, mkishikamana navyo hivyo vizito viwili hamtopotea. Mkiacha kushikamana navyo Mtapotea. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kushikamana na Ali ibn Abi Talib ni jambo la dharura, yani maana yake ni lazima ushikamane naye kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anapotakiwa rehema Bwana Mtume, lazima sisi tushangilie kwa furaha, kwa sababu tunapata thawabu. Na watu waliokuwa adui na kizazi cha Bwana Mtume, akiwepo huyo Ali ibn Abi Talib, waliokuwa maadui zao hawataki kumswalia Bwana Mtume. Wengine wanasema ni bid'a na aya iko hapo, alafu utasikia wanasema takbiri, lakini mbona hii takbiri haiko kwenye mafunzo? Naam, hakuna mtu anakataa kusema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, lakini hupati thawabu kama unavyomtakia rehema Bwana Mtume na kizazi chake. Kwenye swala tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Tena kuna alimu wa Kisuni mkubwa anaitwa al-Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i anasema kama hujamtakia rehema Mtume na kizazi chake kwenye swala, huna swala. Ya ala baiti rasulillah hubukum faradun min Allahi fil Qur'ani anzala kafakum adhimul fadl man lam yusalli alaykum la salata lah. Haya maneno anazungumza al-Imamu Shafi'i, anasema enyi kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda nyinyi ni lazima katika Qur'ani iliyoshushwa. Yeyote yule ambaye hajawatakia rahma akiwa kwenye swala hana swala. Kwa hiyo tukisema salawat, hizo sauti ni za wale watu mabakhili. Allahumma salli ala Muhammad, watu mabakhili. Na mabakhili hapa Mtume anasema sio wale wa fedha tu. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule natajwa mimi mbele yake alafu anitakie rehma. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Kwa hiyo mazazi ya al-Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi ni mazazi ambayo yana tauhidi mbele yake au ndani yake. Tizama kuzaliwa kwa Amirul Mu'minin, alizaliwa ndani ya Kaaba, Jauful Kaaba, sio amezaliwa Kaaba. Ukisema amezaliwa Kaaba inawezekana maeneo yale yale, lakini ni ndani ya Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha utukufu wa imamu wetu kwamba ili binadamu atakapokuja kuonyesha kwamba mpaka mazazi yake yalitokea katika eneo tukufu. Kwa hiyo imamu ni mtukufu, yeye ametokana na kizazi kitukufu, alafu na yeye vile vile ni mtukufu, na sehemu alozaliwa ni salawat. Akizungumzwa Amirul Mu'minin, unazungumza kiumbe ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu akaja katika ardhi hii na akamtumikia Mwenyezi Mungu akiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa fadhila zake ni nyingi mno. Kwa upande wa fadhila ni nyingi mno, na kwa upande wa elimu yeye mwenyewe anasema walaqad kuntu attabi'uhu ittibaa alfasil atharu umme. Hapa imamu anasema elimu amechukua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi. Kwa mafunzo haya akaenda Amirul Mu'minin akabeba Jaraba, alibeba kiroba kutoka nyumbani kwake cha unga, akaja na kile, huyu msaidizi wake dakika, wallah, Allahu akbar. Msaidizi wake akamwambia, kwa sababu yeye ni imamu, akamwambia Amirul Mu'minin, utruk ana ahmil, acha mimi nibebe. Akamwambia a ana ahaqun bihadha, mimi na haki hii katika kubeba, wewe nifuate. Akabeba akapeleka. Muone ya akhlaq. Ni wangapi mmeona nyinyi katika jamii au kati yetu hapa, mtu ni mkubwa kwetu, ni kiongozi wetu, tunataka tufanye kazi fulani, yeye anasimama kugawa, alafu watu wengine wanaangalia namna hii. Lazima ujifunze. Ni kwa huku sasa Amirul Mu'minin na huyu msaidizi wake Sallallahu Abdul Qasim Muhammad. Mara nyingi angalieni, mtaona mtu ukimwangalia amekuzidi umri, tena ni kiongozi wako, ima kwenye kazi au kwenye nini kwenye nini, utaona yule anajua hiyo vitu, anabeba njoo, anagawa kwa mkono wake. Sasa wewe uliokobaki hivi unaangalia hivi, maana anta. Kuna watu wanabaki tu hivi, kuna wengine wanambia njoo basi saidia wewe. Hujamjua Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Akabeba Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib akaenda mpaka kwa yule mama, dhahaba ila al-aitama, akaenda kwa wale mayatima, akamwambia yule mama, nimekuja na unga, imma anti tatbakhin am ana. Allahu akbar. Mama, wewe au wewe upike, mimi nikubembelezea hawa watoto wako, chakula kiwe tayari, alafu walishe watoto, au mimi nipike, wewe endeleza kubembeleza watoto. Tazama ubinadamu, unapozungumza ubinadamu uko kwa viongozi wetu hawa, tukisoma historia zao, sira zao, tufanye tatbik, tuzifanyie kazi. Yule mama akasema wacha mimi nikapike. Akaenda kupika, kupikia wale mayatima. Wallahi Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib akawa anawabembeleza wale watoto ili mama afanye nini? Awezi kumaliza kupika na wale watoto wawezi kula. Tunajifunza akhlaki hizo. Ni sisi sasa kumwangalia kiongozi kama yule, kumfuata kwenye kila kitu, kila kitu, kwa kile tunachoweza. Nimesema kwa ufupi sana kumzungumza Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, fadhila zake, khidma yake kwenye jamii ni kama hiyo. Narudia kusema tena, tunaponyanyua vyuma, tunapofanya mazoezi ya kukimbia sana, mazoezi yote ya kujenga mwili ni kwa ajili ya kuhudumia jamii, isije ikawa ni kwa ajili ya kumdhuru mnyonge. Kama nilivyoonyesha kwamba Asadullah al-Ghalib, Haidari ni simba, na yeye anasema ana ladhi samatini ummi Haidara. Mama yake Fatima bint Asad alipomzaa Imam Ali anasema kwenye vita, anasema mimi ndo nilioitwa na mama yangu Haidari, yani simba. Simba kwenye nini? Kuonea watu? Kudhulumu watu? Hapana. Uwe simba katika khidma, kuwatumikia watu. Siongee sana, inshallah nimechukua muda mrefu na ameingia mkurugenzi wetu wa Khatamul Anbiya inshallah na mgeni. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwatakieni maulidi yaliyokuwa mema ya mazazi ya imamu wetu mtukufu, imamu wa kwanza, naye si mwingine ni Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi. Tuseme Haidari! Bado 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 bado. Haidari! Ya Ali! Ya Ali! Asanteni wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبا الحسن، يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، Ya hujjatallahi ala khalqi, ya sayyidana wa maulana, inna tawajjahna wastashfa'na wa tawassalna bika ila Allah wa qaddamnaka baina yaday hajatina, ya wajiha inda ishfa lana inda Allah, ya wajiha inda Allah, ishfa lana inda Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayka ya Ali bin Abi Talib. Assalamu alayka ya Sadal Khaliq. Assalamu alayka ya binta, assalamu alayka ya Amir al-Mu'minin. Assalamu alayka ya Imam al-Mashariq wal Magharib. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salawat. Haidari, Haidari, ya Ali. Asante. Kwa heshima na taadhim, napenda kuitumia nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wa shule, Mheshimiwa mzee wetu anayepambana usiku na mchana kuhakikisha Khatama al-Anbiya inafahamika ndani ya mti mmoja ndani ya jiji la Arusha, katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Baada salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shangilia hapa hapa hapa. Unajua kushangilia wewe? Mikono miwili hivi. Nyanyu wabende. Bado nyanyu ili wote pamoja. Okay, shangilia hivi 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 hivi. Ale.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Wazee wangu watukufu, hasa nimekuja na mzee wangu, yani anko wangu, ana umri wa miaka 97 na ana umri wa Kiislamu ana miaka 100 leo.
Salawat. Salli ala Muhammad.
Kwa sisi hatujui tutafika wakati umri gani, hatujui, lakini tumuombee Mungu mzee wetu ampe afya na umri mrefu, aweze kutupa busara zake zile za kale ambazo yeye alikuwa anazijua. Salawat.
Allahumma salli ala
Walimu wangu wote mlioko hapa, viongozi, watoto wangu, kina mama na kina baba, na kijana wetu Nasor ambaye anapambana na kazi toka siku zote hizo, Mlioko hapa wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Balagha al-ghula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, hasurat jamila khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli. Nare Haidari, Nare Haidari, Nare Haidari. Leo tuko kwenye furaha ya kuzaliwa kwa imamu wetu wa kwanza, naye ni Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Lakini kwa kuwa sitokuwa na muda mkubwa wa kuongea, nitapenda nisalimie dakika moja iliyobaki muweze kuendelea na hafla yenu. Mzee wetu tunataka tumchukue kwa sababu ni mzee ameshachoka. Ni kwamba tumefungua shule na naamini inshallah wale ambao hatujasalimiana nao leo tumewakuta wote hapa. Wapo wachache ambao hawajafika, tumesema watachukuliwa hatua, lakini mlioko hapa wote nataka kuona yale yale tuliokuwa tunayo, tabia nzuri, akhlaki nzuri, kama Imam Ali alayhi salam alivyowatengeneza watoto wake Hasan wal Hussein, sayyidai shababi ahli aljanna. Salawat. Kwa hivyo tuwe na akhlaki nzuri, tuwe waaminifu, tuwe wa kweli. Tukifanya hivyo basi tutaendelea na maisha mazuri ya afya, naomba ya afya na ya umri mrefu yenye takwa inshallah. Nyingine ni kwamba nimefurahi sana kuwasikia watoto wetu wa Kimasai wamesoma kasida, waliosoma Qur'ani, watoto wetu wasichana waliosoma kasida na Qur'ani, na bado nyinyi mtaendelea na program zenu. Nawatakia kila laheri. Nasema kwamba Mwenyezi Mungu atie baraka siku hii ya leo ya kuzaliwa katika mwezi wa Rajab Imam Ali alayhi salam. Salawat. Kwa hivyo kila mmoja atapata zawadi ya furaha, atapata sahani yake, atapata kalamu yake, na atapata maji na pilau inangoja jikoni. Kwa hivyo kila mtu mkitulia mtapata kila kitu, kwende na amani na upendo na kuwa waaminifu na kuwa watoto wazuri. Mimi naamini kwamba shule yetu Khatimul Anbiya mwaka huu tunategemea kutengeneza vizuri zaidi katika mambo ya Qur'ani na katika mambo ya education ya secular ambayo ni katika sekondari na primary. Lazima mwaka huu insha Allah, kama tuko hai, naomba walimu wangu wote mnanisikia, tunataka kutoa form 4 ya A wote, labda moja B. Mko tayari? Form 4 mnasikia? Kwa hiyo tunataka nini? A. Division 1. Hatutaki division 2. Kama ni mmoja basi bahati mbaya, lakini tunataka division 1. Sawa sawa na form 2 tunataka kuona hali nzuri na matokeo mazuri. Standard 7 tunataka kuona wote A na B, hatutaki kuona C safari wala D. Tuko sawa? Kwa hiyo tuing'arishe shule yetu. Kila napozungumza na wananchi wa rafiki zangu wananiambia nipe taarifa ya shule yako. Sasa tukiwa tunaanza kuangalia watoto wenyewe wachache, walimu wako 30 karibu, lakini bado hatupo vizuri. Lakini walimu wameniahidi mwaka huu watajitahidi zaidi. Na katika dini tunaamini kwamba Sheikh Dosa, Sheikh Abdallah, Sheikh Maalim Juma na wenzao walimu wote wa dini watasimamia kidete tuweze kuwapata safari hii katika mwezi wa Ramadhani hifdhul Quran na qari'ul Quran wazuri, tushindane katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Mpo tayari? Mpo tayari? Salawat. Msione ajabu Arusha tukahamisha mti mmoja, watu wote wakaja kufanya mashindano hapa mti mmoja, ili tuweke nuru ya mti mmoja. Salawat. Kwa Tuko katika mwezi wa Rajab, tunamaliza maliza, tumeshafikia ukingoni, tunakaribisha mwezi wa Shaaban. Na tukikaribisha mwezi wa Shaaban tunamsubiri mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tu kila mmoja awe yuko tayari, amejiprepare kwamba tuko Rajab, Shaaban na Ramadhani. Katika mwezi wa Rajab wamesema hata mtu akifunga siku moja. Kwa hiyo jaribuni yule ambaye alikuwa hajawahi kufunga, basi ajaribu kufunga hata siku moja, hata siku moja wafunge saumu katika mwezi mtukufu wa Rajab insha Allah. Halafu tunaye Shaaban, tunaye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yote ni mazoezi kutoka Rajab, Shaaban na Ramadhani insha Allah. Kwa hiyo nawatakieni wote kila laheri siku ya leo tukufu, siku ya watoto wote mliokuwa malaika. Salawat. Kwa hiyo mimi sifungi majlisi yenu, lakini nitafunga tusome dua ya Rajab ili mimi mniruhusu na mzee wangu tuondoke, muendelee na hafla yenu inshallah. Hafla ni yetu wote, muendelee vizuri, muweze kufanikisha, muondoke tuna furaha. Na Imam Ali alayhi salam yuko amezikwa Najaf, lakini naamini kwamba sisi wao ni wako wahai na wanatuona na wanatusikia inshallah. Salawat. Sasa kila mmoja nataka ananyosha mkono, kila mmoja, halafu kila mmoja anasoma hii dua tunaijua. Kwa hiyo nataka sauti zenu zaidi nisikie kuliko ya kwangu mimi. Nitapoanza nitawacha niwasikie na nyie. Tuko tayari? Haya, Allahumma salli ala Muhammadin. Bismillahir Rahman. Ya man arjuhu likulli khair. Ya man yu'ti al-kathira bil-qalil. Ya man yu'ti man lam yas'aluhu wa man lam ya'rifuhu tahannunan minhu wa rahma. Atini bimas'alati iyyak jami'a khairi dunya wasrif anni bimas'alati iyyak jami'a sharri dunya fa innahu ghayru manqus ma atayt wazidni min fadlika ya karim ya dhal jalali wal ikram ya dhal na'mai wal jud ya dhal manni wat tawl harrim shaybati ala an-nar بحق محمد وآله الأطهار إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات ثواب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع الله بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوات.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل